Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu sana mdau mkubwa wa michezo na kukaribisha kwa mara nyingine tena, tuendelee kupeana updates hapa hapa kupitia YouTube channel yako. Baada ya kuwapa kichapo Lipuli FC, kikosi kilianza safari kwenda mkoani Morogoro na wakashukuru sana mashabiki wa Iringa kwa upendo ambao wao waliuonesha. Nimejaribu kukuwekea hizo picha za kwao, lakini kikosi kikafika pia salama kabisa mkoani Morogoro, kiroho safi kabisa. Na baada ya kufika mkoani Morogoro, walichokifanya asubuhi ya leo ni mazoezi mepesi ili kuirejesha miili sawa baada ya siku ya jana kucheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya Lipuli FC na kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Simba Sports Club hao ambao wao ndicho walichokifanya asubuhi, na baada ya hapo kikosi kikaanza safari ya kurudi Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar ambao utapigwa siku ya Jumanne. Yes, tayari kikosi kikiwa kimeshaanza safari kuelekea jijini Dar es Salaam sasa kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi mengine. Siku ya jana tukumbuke tu kwamba safari ya VPL iliendelea kwa Simba Sports Club ambapo ilishuka dimbani kwa kabili Lipuli FC na ambao Lipuli FC wao walikuwa wapo nyumbani kabisa kwa ajili ya kuwakaribisha hao Simba Sports Club, lakini dakika ya 23 katika kipindi cha kwanza John Raphael Bocco ndiye ambaye aliandikia goli la ushindi kabisa Simba Sports Club na kuipatia point tatu za muhimu ambazo ziliwawezesha wao kuweza kufikisha point 56 na kuendelea kuwa kinara kabisa wa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huku anayemfuatia akiwa ni Azam akiwa na pointi 44. Na wale walioingia katika kikosi cha kwanza jana walikuwa ni Kahata, Bocco, Kagere, Chama, Dilunga, Mkude, Wawa, Juma, Kennedy huyo, Hussein Kapombe pamoja na Manula ambao walianza katika kikosi cha jana. Inawezekana pia ukawa haufahamu msimamo wa ligi ukoje. Acha nikujulishe basi kupitia hapa hapa ambapo Simba Sports Club hadi time hii hapa inaongoza huku imecheza mechi 22 na ina pointi 56. Azam wao ni wa pili, wamecheza mechi 22 wakiwa na 44 pointi zao, wakati Yanga akiwa anashikilia nafasi ya tatu na pointi zake 39. Coastal Union yeye ni wanne, yeye anashikilia nafasi hiyo kwa mechi 22 na ana pointi 38, huku Yanga yenyewe imecheza mechi 20 tu ikiwa nyuma kwa mechi mbili juu ya Azam, Yanga na timu zingine pia. Namba 5 ni Kagera Sugar amecheza mechi 22 na ana pointi 37, lakini huku anaoburuza mkia ni Singida United huku akiwa na pointi 11 tu na amecheza mechi 22. Mbeya City ni wa 19, yeye amecheza mechi 22 na ana pointi 18, wakati wa 18 ni Mbao FC ya Mwanza yenyewe imecheza mechi 22 na ina point 19, na Mwadui pia ina point 19 na imecheza mechi 21. KMC FC pia ina pointi 21, imecheza mechi 22 na ni ya 16. Hizo ndizo ambazo zilizopo leo na imebidi nikujulishe kupitia hapa hapa YouTube channel yetu. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu, kwa sababu umeamua kuchagua kile kilicho sahihi, na sisi hatutakuangusha, tutakuhakikishia kabisa tunaendelea kupatia yale mazuri kabisa yanayoendelea kujiri. Niseme asante na karibu.